Mungu anaamuru toba. Mungu anaamuru toba. Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu, mimi na wewe hatuwezi, mtu hawezi kuja kwa Baba yangu isipokuwa kupitia kwangu. Yesu anasema hakuna mtu anaweza enda kwa Baba Mungu ila kupitia kwa yeye. Yeye ndiyo njia. Wataka kuingia paradiso, Yesu anakuambia lazima upitie kwake. Kwa nini upitie kwake? Mwanadamu akizaliwa, Zaburi 51 mstari wa 5, mwanadamu akizaliwa yuko na mbegu ya dhambi ya Adamu. Akiendelea kuishi anatenda maovu, alafu sasa hawezi kwenda kwa Mungu akiwa mchafu. Mungu ni mtakatifu. Mwanadamu lazima dhambi yake aliyorithi ioshwe, lazima dhambi alizozitenda zilipwe na zioshwe. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Njia inakuamuru utubu. Njia ya kwenda kwa Baba ambaye ni Yesu anakuambia lazima utubu. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Njia ya kwenda kwa Baba inakuambia utubu, utubu, ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya. Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Baba, na Yesu alihubiri toba. Mathayo 4:17, njia ya kutupeleka kwa Baba inakuamuru utubu. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri njia ya kwenda kwa Baba. Ilihubiri nini? Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, yani ondokeni kwa njia zenu mbaya. Ondoka kwa njia mbaya. Ino ni njia ya kutupeleka kwa Baba. Inakuambia hivyo, inaniambia hivyo. Njia ya kwenda kwa Baba ni Yesu, na Yesu anakuambia uondoke kwa njia mbaya, utubu. Walala na bibi wenyewe, uondoke huko. Walala na bwana wenyewe, uondoke huko. Njia ya kwenda mbinguni ambaye ni Kristo Yesu anakuambia utubu, ondoka huko. Huo ni umalaya, huo ni umalaya, na kuna malaya anaingia paradiso. Huwezi enda kwa Mungu ukiwa na maisha machafu, haiwezekani. Ndiposa Yesu alihubiri toba. Wewe unaiba, wacha kuiba. Wewe mdomo wako umejaa matusi, hauwezi kujiachisha, lakini kunaye ambaye yuko na nguvu na uwezo wa kukupatia toba, wa kukupa huzuni ya kiungu na toba. Mungu anakuita kwa injili ya Yesu Kristo. Toba ni zawadi, toba si kazi unaifanya. Yeremia 13:23. Mkushi hawezi kugeuza ngozi yake, wala chui hawezi kugeuza madoadoa yake. Lakini Mungu anakuita kwa imani. Kutubu ni kwa imani, kutubu ni kwa imani, na kuokoka pia ni kwa imani hiyo hiyo. Mpendwa, Mungu anakuita, Mungu anakuita. Hawezi okoka bila toba.
Licha ya kuwa toba haichangi kwa wokovu wako, lakini toba inafanyia kazi wokovu wako. Toba inafanyia kazi. Huzuni ya kiungu huleta toba, nayo toba hufanya wokovu. Hujaolewa, unalala na wanaume na wanawake, njia ya kwenda kwa Baba inakwambia wacha. Huo ni uasherati, uasherati. Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu. Mathayo 26:28. Yesu alimwaga damu. Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake. Yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Anakuita ugeuke kwa njia mbaya, uiamini hiyo damu, dhambi iondoke kwa njia ya imani katika damu ya Yesu Kristo. Huo ndio wokovu mpendwa. Mungu akubadilishe, Mungu akubadilishe. Usitosheke kuishi maisha machafu. Kuna siku utasimama mbele ya Muumba wako na vitabu vya matendo uliyotenda duniani yatafunguliwa. Mpendwa, geuka kwa njia mbaya, ikimbie njia mbaya na umche Mungu kwa toba na imani kwa Kristo Yesu. Haleluya.